You're bombing like a bomb with Giant Man.
Ni siku za hivi karibuni Coke Studio walitangaza msimu mpya na kuwa Coke Studio sasa ni kitofauti, haitakuwa na matabaka, yani Coke Studio Africa, Coke Studio Pakistan na kadhalika. Now wanakuja na mjumuisho wa Coke Studio ambayo itakuwa ni compilation ya mastaa mbalimbali wa Afrika, nje ya Afrika, nchini Marekani, Uingereza na kadhalika. Na kwa Afrika Mashariki, wasanii ambao walitangazwa kuwa wataiwakilisha Afrika Mashariki ni kutoka nchini Kenya, Khaligraph Jones pamoja na Nikita Kering. Licha kuwa baada ya taarifa hizo, msanii Wepa alikuwa ni mtu wa mwanzo kuonyesha kutokufurahishwa, hasa kwa kumuona Khaligraph Jones akihusu kwa mara nyingine tangu Coke Studio Africa ambazo zilikuwa zikifanyika koko Nairobi nchini Kenya. Sasa Otile Brown naye pia amekuja na hili. Kuna kazi mpya ambayo imetoka, ushirikiano kati ya Atan pamoja na Otile Brown, single Talk Confession. Na msanii huyo siku ya leo alipost kipande cha video cha hiyo kazi kama sehemu ya promotion na kuandika "Confession is out now on all digital platforms, link on bio." Sasa akaendelea kwa kuandika kwamba ya Wanyamwezi hii wanaoelewa flow na ladha hizi, show some love, might be the last of them ones. Tanzania, hold it down for your young and new talent, Atan Africa. Sasa baada ya kuishia taarifa hii, kuna mmoja shabiki ambaye anatumia jina la Anrar One akasema, "Bize Coke Studio should check the list again," yani kuwa kutokana kuwa Otile Brown hajawahi kuhusika, yani kuhusu kwenye matamasha haya ya Coke Studio. Hapa ni kama anamwambia kwamba inabidi waweze kureview kwa mara nyingine, na hisi kutokana na uwezo wa msanii huyo na ukubwa wake. Sasa Otile Brown akaja kumjibu kwa kumwambia hivi, hawajawahi fika bei ever since, wachukue hao wanaotaka kwenda, ni kuwa huenda Coke Studio hawajawahi kufikia makubaliano ya kifedha ambayo msanii huyu anahitaji, and that's why imekuwa ni ngumu kumwona msanii huyu kuweza kuhusu kwenye misimu kadhaa ya Coke Studio ambayo huwa inafanyika kwa Kenya upande wa Coke Studio Africa, licha kwa sasa ni Coke Studio ambayo inafanyika kiulimwengu zaidi, na hapo ni kama ametoa dongo kusema kuwa wawachukue hawa wanaotaka kwenda. So huenda hii ndio ikawa sababu kuu ambayo msanii huyu amekuja kuweka hadharani, ukiachana Wepa ambaye mwenyewe alishangazwa kuona kuwa hakuhusu kwenye listi ya uthibitisho wa wasanii ambao wangeweza kuiwakilisha Afrika Mashariki kwenye msimu huu mpya wa Coke Studio. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Manager.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.